Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride, around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi karibuni na taarifa mpya kwa bibi harusi kote ulimwenguni.
Well, good morning and welcome everyone.
Naam, habari za asubuhi na karibuni nyote.
Today's Saturday, July 13th, and this is Stephen Tutani.
Leo ni Jumamosi tarehe 13 Julai na huyu ni Steven Tutani na mimi ni William McMasters.
And I'm William McMasters. Both of us reporting from VGR headquarters in Jeffersonville, Indiana.
Sote tunaripoti kutoka makao makuu ya VGR ndani ya Jeffersonville, Indiana.
Well, good morning, Brother Stephen.
Vema, habari za asubuhi ndugu Steven.
How are you doing on this fine Saturday morning?
Unaendeleaje Jumamosi hii njema?
By His grace, I am doing wonderful.
Kwa neema yake naendelea vizuri sana.
I mean, how can we not be?
Twakosaje kuwa?
Last Sunday, it became clearer than ever
Jumapili iliyopita lilidhihirika zaidi kuliko
Oh,
before that we are in His perfect will
hapo awali kwamba tuko katika mapenzi yake makamilifu
amen.
and that God don't change His mind about His word.
na kwamba Mungu habadilishi nia yake kuhusu neno lake.
What a tape.
Ni kanda iliyoje!
Oh, my. Amen.
Lo, jamani, amina.
It's beyond words what we feel.
Haielezeki jinsi gani tunavyojisikia.
And Brother Stephen, I was thinking about this message all week and the powerful things that we heard.
Na ndugu Steven, nilikuwa nikiwazia kuhusu ujumbe huu wiki nzima na mambo yenye nguvu tuliyosikia.
Yeah. And I don't know that I can put it in the right words, but all of us, we go through life.
Nami sijui kama naweza kuliweka kwa maneno sahihi, lakini sisi sote tunapitia mambo maishani, sote tunakabiliana na nyakati za maamuzi au changamoto.
We all face times of decisions or challenges, everyday life choices that we have to make.
Unajua machaguo ya maisha ya kila siku ambayo tunayopaswa kufanya, na kama sisi sote tunajua kwamba tunafanya tuwezavyo kuwa katika mapenzi yake makamilifu katika mambo yote.
And like all of us, I know that we do our best to be in His perfect will in all things. And I know we pray about it and we constantly ask the Lord to lead us, to guide us.
Nami ninajua tunaliombea, nasi tunamwomba Bwana mara kwa mara atuongoze, atuelekeze.
Well, sometimes the Lord really puts a spotlight on a certain answer that we might need.
Vema, wakati mwingine Bwana
Maybe it comes by hearing a tape, and when it hits, oh, there is just nothing that can shake you from it.
analiangazia mwanga jibu fulani ambalo yaweza kuwa tunahitaji, labda linakuja kwa kusikia kanda, na wakati linapogonga lo, hakuna kitu chochote
I mean, you know that you know that, you're supposed to
Absolutely.
kinachoweza kukuyumbisha kutoka kwalo.
do something or whatever the answer might be.
Hiyo ni kweli.
Well, that same joy of knowing that the Lord gave you this answer, I mean, nothing can move you on it.
Ninamaanisha, unajua kwamba unapaswa kufanya kitu fulani au vyovyote jibu linavyoweza kuwa. Vema, furaha ile ile ya kujua kwamba Bwana alikupa jibu hili, ninamaanisha hakuna kitu kinachoweza kukuondosha kwenye hilo.
Nothing can change your mind. What peace, comfort, liberty that comes from knowing that He gave you that specific answer.
Hakuna kinachoweza kuyabadilisha mawazo yako. Ni amani iliyoje, faraja, uhuru unaotokana na kujua kwamba yeye alikupa jibu hilo maalum.
Brother Stephen, we as the bride of Christ get to have that every day.
Ndugu Steven, sisi kama bibi harusi wa Kristo tunapata jambo hilo kila siku.
Nothing is shaking us from this word. No explanations, no arguments, no critics.
Hakuna kinachotutikisa kutoka kwenye neno hilo.
I mean, that doesn't matter who it is.
Hakuna mafafanuzi, hakuna hoja, hakuna wakosoaji.
Nothing shakes us on this word.
Na maanisha hiyo haijalishi yeye ni nani.
And what an anchor it is knowing that no matter what, we know who the word of the Lord comes to.
Hakuna kitu kinachotutikisa kwenye neno hili. Na ni nanga iliyoje kujua kwamba hata
Amen.
And we can be for sure where we're placing our eternal destination.
iweje sisi tunajua neno la Bwana linamjia nani, na tunaweza kuwa na hakika ni mahali gani tunapoweka kikomo chetu cha milele.
Oh, that's a mouthful, my friend. And I love those words, be for sure.
Hilo ni mego kubwa, rafiki yangu. Nami ninapenda maneno hayo, kuwa na hakika.
Amen. And it's all, I mean, we're so thankful that we're anchored on that rock solid revelation of His perfect will.
Nalo hilo ndiyo yote ninamaanisha. Tunashukuru sana kwamba tumetia nanga kwenye huo mwamba wa ufunuo thabiti wa mapenzi yake makamilifu.
I mean, no King Balak can offer us anything to sell out to God's perfect will.
Hakuna mfalme Bela anayeweza kutupatia chochote ili tuyauze mapenzi makamilifu ya Mungu.
The true bride wants to be in His perfect will all the time, no matter the cost.
Bibi harusi wa kweli anataka kuwa katika mapenzi makamilifu ya Mungu yake wakati wote bila kujali gharama.
Amen. Help us, Lord, always keep our eyes on you.
Amina. Utusaidie Bwana daima tuyaweke macho yetu kwako.
It's so close. And it seems like it'd be so easy to be in just His permissive will.
Yafanana sana na inaonekana kama ingekuwa rahisi kama kuwa tu katika mapenzi yake ya kuruhusia.
But for me, the only way that I know to be sure to be in His perfect will is to stay with the most important voice, which was allowed to be recorded, stored up for us today.
Lakini kwangu mimi njia pekee ambayo ninayojua ya kuwa na hakika kuwa katika mapenzi yake makamilifu ni kukaa na hiyo sauti iliyo muhimu zaidi ambayo iliruhusiwa kurekodiwa, iliyohifadhiwa kwa ajili yetu leo.
That's where my faith's anchored.
Hapo ndipo imani yangu imetiwa nanga.
Oh, absolutely. I mean, where else can I anchor and be that sure?
Lo, kabisa. Inamaanisha ni wapi pengine ninapoweza kutia nanga na kuwa na hakika jinsi hiyo?
He painted it for us. I mean, they were both prophets.
Yeye alilichora kwa ajili yetu.
Yes. Both are spirit-filled men called of God, ordained of God, prophets of God, to whom the word of God comes to.
Na maanisha wote wawili walikuwa manabii, wote wawili ni watu waliojazwa na Roho, walioitwa na Mungu, waliochaguliwa na Mungu, manabii wa Mungu ambao neno la Mungu huwajia.
Both saying the Holy Spirit is leading them.
Wote wawili wakisema Roho Mtakatifu anawaongoza.
That's cutting it real close, my friend.
Hiyo inalikata kulifanya kufanana sana, rafiki yangu.
But thank
Lakini Mungu ashukuriwe, alitupa njia ya kueleza hilo kwamba Mungu kamwe habadilishi nia yake kuhusu neno lake.
God he gave us a way to tell that God never changes his mind about his word. So no matter how many Balaams, Dathans, and Korahs rose up, no one could take Moses' place.
Kwa hiyo haijalishi na akina Balaamu, Dathani na Kora wangapi walioinuka, hakuna mtu angeweza kupachukua mahali pa Musa.
He was the chosen leader of the hour.
Yeye alikuwa ndiye kiongozi aliyechaguliwa wa majira hayo, alikuwa ndiye kiongozi wa mapenzi makamilifu ya Mungu.
He was God's perfect will leader. He permits the permissive will, all right, but he said he would make it work out for his glory in his perfect will.
Yeye huruhusu mapenzi ya kuruhusia, ndiyo, lakini yeye alisema yangefanya yatende kazi kwa utukufu wake na mapenzi yake makamilifu.
So we stay the course with his perfect will because we know there's no holes in that fence, and the rabbit's coming right back to this perfect will gate.
Kwa hiyo tunakaa kwenye njia ya mapenzi yake makamilifu kwa sababu tunajua hakuna mashimo katika ua huo, naye sungura anarudi moja kwa moja kwenye lango hili la mapenzi makamilifu.
Amen. Oh, it's so good to have that resting place for our faith and our eternal destination.
Amina. Lo, ni vizuri sana kuwa na mahali hapo pa kupumzika kwa imani yetu na kikomo chetu cha milele.
Lord, just help us to apply that same perfect faith that we have in that word to any situation that we face.
Bwana, hebu tusaidie kuitumia imani ile ile kamilifu tulio nayo katika neno hilo kwa hali yoyote tunayokabiliana nayo.
Amen. I believe it's giving that to us every time we press play.
Amina. Ninaamini inatupa hiyo kila tunapobonyeza play.
We can feel those faith muscles growing and building, and soon I believe we'll be out of here, and I'm looking forward to that.
Tunaweza kuhisi misuli hiyo ya imani ikikua na kuimarika, na hivi karibuni ninaamini tutaondoka mahali hapa, nami ninatazamia jambo hilo kwa hamu.
Oh, me too. Me too.
Lo, mimi pia.
Well, Today we're starting off with a special guest, Brother John Wall, the manager of Young Foundation.
Vema, leo tunaanza na mgeni maalum, ndugu John Wall, manager wa Young Foundations.
Brother John, a group of us were fellowshipping last camp at the pavilion, and you were telling us a testimony.
Ndugu John, kundi letu tulikuwa tukifanya ushirika kambi ya mwisho kwenye banda, na ulikuwa ukituambia ushuhuda, na papo hapo sote tukahisi lo, imetupasa kulishiriki hili kwenye podcast.
And instantly we all felt, oh, we've got to share this on the podcast. So welcome.
Kwa hiyo karibu sana.
Thank you, Brother Will.
Asante ndugu Will, ni vizuri kuwa hapa pamoja nawe na ndugu Steven.
Good to be here with you and Brother Stephen. And yeah, I was
Na ndio nilikuwa nimejaa bidii na bado juu ya ushuhuda huu, nami nilitaka kushiriki tena kwenye podcast kama nilivyokuambia wewe na ndugu Steven kule nje ziwani.
full of zeal and still am over this testimony, and wanted to share it again with the podcast, like I told you and Brother Stephen out at the lake. A little backstory before I get to that testimony, just to kind of how it arrived there.
Hadithi ndogo kabla sijauanza ushuhuda huo, kwa namna fulani kuonyesha jinsi gani ilivyofikia huko.
We get a lot of different screen printing jobs done and a lot of different products done with our shirts and pens and different things that we do for Still Waters, for Young Foundations, for banquets and different things that we do.
Tumekuwa na kazi nyingi tofauti za kufanya za uchapishaji kwa skrini zilizofanywa na bidhaa nyingi tofauti zinazofanywa kwa mashati na kalamu zetu na mambo tofauti ambayo tunafanya kwa ajili ya Still Waters, kwa Young Foundations, kwa dhifa na mambo mbalimbali tunayofanya.
We have to have companies do this for us. And it's a very diverse people that do these different kind of jobs, to say the least.
Tunapaswa kuwa na makampuni ya kutufanyia jambo hili, na ni watu mbalimbali sana ambao hufanya aina hizi tofauti za kazi, kusema machache.
And I went up and I toured their facility about a year or two ago, got the right person for us, what they call faith-based products.
Nami nikapata na nikazuru kituo chao mwaka mmoja au miwili iliyopita, nikapata mtu anayetufaa kile wanachokiita bidhaa za kiimani, na mtu ambaye bibi aliyekuwa akifanya kazi nasi, yeye ni Mkristo pia na anafanya kazi kwa bidii.
And the person that the lady that was working with us, she's a Christian too. And she works hard. She does good for us, and tries to get us, push our products through and get us what we need, because we are on pretty tight deadlines normally.
Yeye hutufanyia mema, unajua, na anajaribu kutufanya kusukuma bidhaa zetu na kutupa tunachohitaji, kwa sababu tuko kwenye tarehe za mwishoni zilizobana kwa kawaida.
So fast forward to this year, we're on one of those tight deadlines, and we got to go up and get some T-shirts and some different things ready for camp.
Kwa haraka sana kwa mwaka huu tuko kwenye mojawapo ya tarehe hizo za mwishoni zilizobana, nasi inatubidi kwenda na kuchukua tisheti na vitu vingine tofauti tayari kwa ajili ya kambi. Na mimi na ndugu mwingine tunapanda gari hadi Indianapolis, ambapo ndipo kampuni hiyo inajishughulisha, na kwenda kuchukua vitu tunavyohitaji.
And me and another brother ride up to Indianapolis, is where the company's based out of, and to go pick up the items that we need. We get there, load up the items from her car into our car, and then she invites us into tour their new facility that they had just started.
Tukafika huko na kupakia vitu kutoka kwenye gari lake ndani ya gari letu, kisha akatualika kuingia ndani ili kukitazama kituo chao kipya ambacho walikuwa wameanzisha.
They had been moving back and forth and, getting to a bigger building.
Walikuwa wakienda huku na huko, unajua, kufikia kwenye jengo kubwa zaidi.
She invited us into the facility, and when we entered in, she introduced us as the Branhams are here.
Alitukaribisha ndani ya kituo, nasi tulipoingia alitutambulisha kama Wabranham wako hapa.
And I was pretty proud at that moment, to say the least, to be associated with that name.
Nami nilijivunia sana wakati huo kusema alau kidogo kuhusishwa na jina hilo.
It's an honor.
Ni heshima.
And she was able to take us through different spots and introduce us to the different people.
Naye aliweza kutupitisha sehemu mbalimbali na kututambulisha kwa watu mbalimbali, na mmoja wao walipotoka walisema ya kwamba wakati wowote ambapo Voice of God au wa Branham,
And one of them, when they came out, they said that any time that Voice of God or the Branhams, the way they say, send a new artwork in or logo in, everybody in the company wants to see what the new logo is.
jinsi wasemavyo, wanapotuma mchoro mpya au nembo, kila mtu katika kampuni anataka kuona nembo hiyo mpya ikoje, kwa sababu huchangamshwa sana.
That's cool. They're so excited to, well, what is it this time, you know?
Ni kitu gani wakati huu, wajua? Na mmoja wao alitaja kwamba yeye hata hakuamini kwamba kuna Mungu, lakini nembo hizo huzungumza mahubiri.
And one of them mentioned that she didn't even believe that there was a God, but those logos speak a sermon.
My,
Wow.
Na hili lilikuwa wapi nilipokuwa mtoto?
And where was this when I was a kid? Maybe my life would have been different.
Labda maisha yangu yangekuwa tofauti.
what a statement.
Inaturudisha nyuma kidogo kwa namna fulani.
Yeah, it kind of set us back a little bit.
Hilo lilitushtusha, lilitufanya tufikirie, wajua, kile hiyo nembo ndogo isiyo na maana inachomaanisha.
It shocked us and really got us thinking, what just a small insignificant logo means is speaking volumes to
Inanena kwa sauti kubwa kwa watu.
Yes.
people. And we were able to talk about Stillwater's camp and go more in depth with them and talk to them about this upcoming camp that we were having, and shared the link with them, told them,
Nasi tuliweza kuzungumza nao jinsi ya kambi ya Still Waters na kwenda nao kwa kina zaidi na kuzungumza nao kuhusu kambi hii inayokuja tulizonazo, na tukawapa anwani, tukawaambia, unajua, na mwakilishi wetu kwamba ikiwa wangetaka kutazama kambi kuwa wangeweza, na yeye alifurahishwa kweli kweli kuhusu hilo.
with our representative that if they wanted to watch the camp that they could, and she's super excited about it. She jokingly said that she had shared it with some of her colleagues, and now they're probably not going to get anything done for the week.
Alisema kwa mzaha kwamba alikuwa ameishiriki hiyo na baadhi ya wafanyakazi wenzake, na sasa huenda hawatafanya lolote kwa juma hilo, lakini ndio, huwezi jua kamwe.
But yeah, you just never know. Wow. You never know what people are thinking, even with a logo.
Huwezi kujua watu wanafikiria nini hata kwa nembo hiyo.
That's pretty awesome, Brother John.
Inapendeza sana ndugu John.
I mean, especially, you know, how that little story Brother Branham tells of those five boys who all grew up to join the Navy because when they just look back into it, they had this big picture in their room.
Ninamaanisha hasa, unajua jinsi hadithi hiyo ndogo ndugu Branham anasimulia juu ya wale wavulana watano ambao wote walikuwa na kujiunga na jeshi la wanamaji, kwa sababu wakati huo, unajua, wakiangalia nyuma yake walikuwa na picha hii kubwa chumbani mwao.
That's the first thing they saw when they woke up, the last thing they saw when they went to bed.
Hicho ndicho kitu cha kwanza walichokiona walipoamka, ndicho walichokiona mara ya mwisho walipokwenda kulala.
And he had such an influence on them that their whole life they became, went to the Navy because of that.
Na alikuwa na ushawishi mkubwa juu yao kwamba maisha yao yote wakawa, unajua, walienda kwenye jeshi la wanamaji kwa sababu hiyo.
And that's what YF and Brother Joseph's been doing with these logos to keep the right thing in front of the children.
Na ndivyo YF na ndugu Joseph amekuwa akifanya na nembo hizi kuweka kitu sahihi mbele ya watoto, huku ikipenya hata kwa watu ambao hawamo katika povu hilo unalozungumzia.
Well, it's breaking through even to people who are not within that bubble you're talking about. It's still preaching a sermon out there, and they realize that, man, if I had this earlier, my life would have been different.
Bado inahubiri mahubiri huko nje, nao wanatambua ya kwamba jamani, kama ningekuwa nalo hili mapema maisha yangu yangekuwa tofauti.
Right. And how blessed we are to have it now. That it's influencing and affecting our lives.
Na jinsi gani tumebarikiwa kuwa nayo sasa hivi.
And it's pretty awesome to see what the Lord is doing, even through the logos and everything else that's going around.
Inayashawishi na kuyaleta matokeo maisha yetu, na inashangaza sana kuona kile Bwana anachofanya hata kupitia nembo na kila kitu
Appreciate the Lord for that.
Well, thank you, Brother John, for sharing that testimony.
kingine kinachoenda huko.
And it's a great reminder that everything we do and Even to the logos we wear, it's an influence.
Ninamshukuru Bwana kwa hilo. Vema, asante ndugu John kwa kushiriki ushuhuda huo, Na ni ukumbusho mkubwa kwamba kila kitu tunachofanya na hata kwa nembo tunayovaa ni ushawishi, na hiyo
And that's really awesome. Appreciate you sharing with us today.
Thank you guys for having me, and God bless you, my brothers.
inapendeza sana. Asante kwa kushiriki hilo nasi leo.
God bless you, John.
Brother John.
Asanteni marafiki kwa kuwa nami, na Mungu awabariki ndugu zangu. Mungu akubariki ndugu John.
Well, we're in July now, and we've passed the halfway mark for 2024, and we just received the latest reports on our foreign translations that have been completed so far this year.
Vema, tuko Julai sasa, nasi tumepita alama ya nusu ya 2024 na tumepokea ripoti za hivi punde kuhusu tafsiri zetu za lugha za kigeni ambazo zimekamilika kufikia hivi sasa mwaka huu.
We were blown away, to say the least, especially looking back and seeing how far the work has come in the translation department.
Tulishangazwa kweli kusema kidogo, hasa kuangalia nyuma na kuona jinsi kazi imefika mbali katika idara ya kutafsiri.
Well, here are the stats.
Kweli hii hapa takwimu.
Over the past 6 months, our recording translators have completed an astounding 830 new recorded sermons in 49 different languages.
Kwa muda wa miezi 6 iliyopita, watafsiri wetu wa kurekodi wamekamilisha mahubiri mapya 830 yaliyorekodiwa katika lugha 49 tofauti tofauti.
That's an average of 138 sermons per month that these brothers have recorded.
Hiyo ni wastani wa mahubiri 138 kila mwezi ambayo ndugu hao wamerekodi. Lakini hiyo ni nusu tu ya mchakato.
But that's just half of the process. In order for these brothers to have sermons to record, the text must first be translated.
Ili ndugu hawa wawe na mahubiri ya kurekodi, ni lazima kwanza maandishi yatafsiriwe.
And our text translators have also really ramped up the workflow this year, with an incredible total of 900 sermons translated during the first 2 quarters of this year, averaging 150 sermons per month.
Na watafsiri wetu wa maandishi pia wameongeza sana mtiririko wa kazi mwaka huu kwa jumla ya ajabu ya mahubiri 900 yaliyotafsiriwa katika robo mbili za kwanza za mwaka huu, wastani wa mahubiri 150 kwa mwezi.
Wow.
Lo, jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. What an accomplishment.
Ni mafanikio yaliyoje!
What's so wonderful about these translations is the fact that they are processed and released nearly as fast as they are completed, so that they are immediately placed into the hands of the believers around the world.
Kinachoshangaza sana kuhusu tafsiri hizi ni ukweli kwamba zinachakatwa na kuachiliwa mapema haraka wakati tu zinapokamilika, ili ziwekwe mara moja mikononi mwa waaminio ulimwenguni kote, ambapo hapo zamani waaminio waliweza tu kusikia kuhusu jumbe hizo kupitia kwa mhudumu au rafiki ambaye aliyeelewa Kiingereza na kueleza mambo ambayo nabii aliyozungumzia, na mara nyingi kwa maneno yao wenyewe.
Where once the believers could only hear about the messages through a minister or a friend who understood English and relayed the things the prophet talked about, and often in their own words, now they can hear for themselves the mystery of God in full, just as they were revealed and spoken by his prophet.
Kwa sasa wanaweza kusikia wao wenyewe siri ya Mungu kwa ukamilifu wake, kama vile zilivyofunuliwa na kunenwa na nabii wake.
Sermons like Questions and Answers, Token, the Choosing of a Bride, Christ is the mystery of God revealed, the uniting time and sign, in absolute, this day this scripture is fulfilled.
Mahubiri kama maswali na majibu, ile ishara, kuchagua bibi harusi, Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, wakati wa kuungana na ishara yake na yakini. Leo maandiko haya yametimia, na mahubiri mengi zaidi yanayobadilisha maisha yamekwisha wekwa mikononi mwa watoto wa Mungu kwa mara yao ya kwanza kabisa katika lugha zao za asili.
Wow. And so many more life-changing sermons have just been placed into the hands of God's children for their very first time in their native languages. It's truly spiritual food in due season.
Kweli ni chakula cha kiroho kwa wakati wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is huge, bro.
Hili ni kubwa ndugu.
Could you imagine hearing one of those sermons that you mentioned for the very first time?
Je, unaweza kuwazia kusikia moja wapo ya mahubiri hayo uliotaja kwa mara yako ya kwanza kabisa?
Hearing that divine interpreter of the word interpreting the Bible to you and telling these great mysteries.
Lo, jamani, kumsikia huyo mfasiri wa kiungu wa neno akifafanua Biblia na kukuambia siri hizi kuu.
I remember that happening to me, and it's just like fog lifting off, and you can see even more clearer than ever before.
Nakumbuka hilo likinitokea, na ni kama ukungu unavyoondoka, na unaweza kuona dhahiri zaidi kuliko hapo awali.
And to think that that is happening at that rate to all those believers around the world in their different languages, it's so exciting.
Na kuwazia kuwa hilo linafanyika kwa kasi hiyo kwa waaminio hao wote ulimwenguni katika lugha zao tofauti, inasisimua sana.
I'm sure we'll have lots of testimonies from that when we get over to the other side.
Nina hakika tutakuwa na shuhuda nyingi kutokana na hilo tutakapofika ng'ambo ya pili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Back in May, there was a special shipment of material that left our dock here at VGR Jeffersonville.
Mnamo Mei kulikuwa na shehena maalum ya vifaa ambayo iliondoka kwenye kituo chetu hapa Jeffersonville VGR.
It was 39,600 pounds of message books.
Ilikuwa uzito wa pauni 39,600 za vitabu vya ujumbe.
A full semi-trailer load was loaded, destined for the country of Mexico.
Mzigo uliojaa wa semi trailer ulipakiwa na kupelekwa nchi ya Mexico.
In this shipment, there were close to 294,000 books, including single sermon books, Cup Corner magazines, and Spanish Bibles.
Katika shehena hiyo kulikuwa na vitabu 294,000, vikiwemo vitabu vya mahubiri moja moja, majarida ya Kabkora na Biblia za Kihispania.
This was some of the last of the Spanish material that was in our warehouse here in Jeffersonville that will now be closer to the believers of Latin America.
Hii ilikuwa ni baadhi ya vifaa vya mwisho vya Kihispania vilivyokuwa katika ghala letu hapa Jeffersonville, ambavyo sasa vitakuwa karibu zaidi na waaminio wa Amerika ya Kusini.
The shipment arrived at the office in La Majara after a 1,900-mile journey from Jeff.
Shehena hiyo ilifika ofisi ya La Mahara baada ya safari ya maili 1900 kutoka Jeffersonville.
Just a couple of years ago, a new office was constructed, including a warehouse to store this material.
Miaka michache tu iliyopita, ofisi mpya ilijengwa pamoja na ghala la kuhifadhi vifaa hivyo.
The shipment was actually scheduled to arrive on the same day Brother Fernando Sanchez, the VGR distributor and office manager, was scheduled to leave for the Agapo tablet distribution in Venezuela.
Mzigo ulipangwa kuwasili siku hiyo hiyo. Ndugu Fernando Sanchez, msambazaji wa VGR na meneja wa ofisi hiyo, alipangwa kuondoka kwa ajili ya ugawaji wa Agapo Tablet huko Venezuela.
Brother Fernando left early in the morning for his flight, leaving the care of unloading the shipment in the hands of his family and a couple dozen volunteers.
Ndugu Fernando aliondoka asubuhi na mapema kwa ajili ya kwenda kupanda ndege, akiacha kazi ya kupakua shehena mikononi mwa familia yake na wafanyakazi kadhaa wa kujitolea.
You can imagine it was a bittersweet moment, thinking he would miss being able to be there and to take part in receiving the shipment of material, as it is not every day that a full trailer load of material is arriving.
Unaweza kuwazia ilikuwa wakati wa uchungu, akiwazia angekosa kuwepo hapo na kushiriki katika kupokea shehena hii ya vifaa, kwani sio kila siku mzigo uliosheheni wa trela unawasili.
Arriving at the airport in the morning, he discovered his flight to Venezuela was canceled and that he would not be able to leave until later that night, almost 10 hours later.
Alipofika uwanja wa ndege asubuhi, aligundua safari yake ya kwenda Venezuela imesitishwa na kwamba hangeweza kuondoka hadi usiku huo huo, karibu masaa 10 baadaye.
It was decided that he would return back to the office, where he arrived in time to coordinate the unloading of the material with the help of some loyal volunteers.
Iliamliwa kwamba angerudi ofisini ambako alifika kwa wakati ili kuratibu upakuaji wa vifaa hivyo kwa usaidizi wa watu wanaojitolea fulani waaminifu.
This was a special day for the office, as it continues to be a lighthouse to all of Latin America.
Hii ilikuwa siku maalum kwa ofisi hiyo, kwani inaendelea kuwa kinara cha taa kwa ajili ya Amerika ya Kusini.
Having this material stored in
Kuwa na
Other countries.
Punguza gharama za usafirishaji kwa nchi zingine.
A few years ago, this was not the case.
Miaka michache iliyopita haikuwa hivyo, lakini katika ulimwengu unaobadilika tunaoishi, kuwa nayo huko kumepunguza gharama za usafirishaji kwa kiasi kikubwa na kulifanya hilo kuwa nafuu zaidi kusafirisha boksi za vifaa kutoka Mexico ya kati kuliko kutoka hapa
But in the changing world we live in, having it there has reduced the shipping costs considerably, making it much more economical to ship boxes of material from central Mexico than from here in Jeffersonville.
And yes, for any of you wondering, Brother Fernando made it back to Guadalajara in time to make his departing flight to Panama and then to Barquisimeto, Venezuela.
Jeffersonville. Na ndiyo marafiki, kwa yeyote kati yenu anayeshangaa, ndugu Fernando alirudi Guadalajara kwa wakati ufaao ili kusafiri kwa ndege kwenda Panama na kisha Barquisimeto, Venezuela.
It was on this flight that our brother met up with Brother Francisco Veramontes of VGR Monterrey, where they were about to embark on an aggressive 25-day journey, bringing lots of agape love and tablets to the bride of Christ in Venezuela, which we will cover in the next story.
Ilikuwa katika safari hii ya ndege ambapo ndugu yetu alikutana na ndugu Francisco Veramontes wa VGR Monterrey, ambako walikuwa karibu kuanza safari kali ya siku 25 wakileta upendo mwingi wa Agapao na tablet kwa bibi harusi wa Kristo huko Venezuela, ambayo tutaielezea katika hadithi inayofuata.
It is not hard to imagine how tiring it would be to spend most of a day unloading a semi-trailer full of boxes of material, then jumping on a plane and heading out for a 25-day distribution trip.
Si vigumu kuwazia jinsi ingechosha kutumia muda wa siku kupakua semitrela iliyojaa boksi za vifaa kisha kuruka kwa ndege na kuelekea huko kwa safari ya siku 25 ya ugawaji.
Wow, talk about elite special forces.
Lo, nena kuhusu vikosi maalum vya askari wenye uwezo wa hali ya juu.
Once the elite soldiers, Brother Fernando and Brother Francisco, had their boots on the ground, they linked up with the new VGR distributor and office manager, Brother Jose Gonzalez.
Mara tu askari hawa wenye uwezo wa hali ya juu, ndugu Fernando na ndugu Francisco, walipoziweka buti zao chini, waliungana na msambazaji mpya wa VGR na meneja ofisi hiyo, ndugu Jose Gonzalez.
The brothers were happy to make this reunion after spending several weeks and countless hours talking on the phone and WhatsApp, planning out the details of the tablet distribution.
Ndugu hawa walifurahi kufanya mkutano huu baada ya kutumia wiki kadhaa na masaa mengi wakizungumza kwenye simu na kwenye WhatsApp, wakipanga maelezo ya ugawaji wa tablet.
We also want to give a special thanks to Brother Perino Belsito, who helped us to get the tablets into Venezuela, and also Brother Freddie Perez, who accompanied the brothers on their journey, taking on the burden of driving and guiding them through the country on this trip.
Pia tunataka kutoa shukurani za pekee kwa ndugu Perino Bersito ambaye alitusaidia kupeleka tablet Venezuela, na pia ndugu Freddy Perez ambaye aliandamana na akina ndugu katika safari yao, akijitwika mzigo wa kuendesha gari na kuwaongoza nchini kote katika safari hii.
The days were long and tiring, but it was a special team God put together to get the message to the people.
Siku zilikuwa nyingi na za kuchosha, lakini ilikuwa ni timu maalum ambayo Mungu aliweka pamoja ili kufikisha ujumbe kwa watu.
Thank you, brothers, for all your hard work.
Asanteni wandugu kwa bidii yenu.
Honestly, we could probably take up the whole podcast talking about what the Lord has done in each of those 25 days.
Kusema kweli, pengine tunaweza kuchukua podcast nzima tukizungumza kuhusu kile ambacho Bwana amefanya katika kila moja ya siku hizo 25, shuhuda nyingi na hadithi za maisha yaliyobadilishwa.
Countless testimonies and stories of lives being changed. The brothers shared how happy the people were with the meeting and the agape love being shown to them.
Akina ndugu walieleza jinsi watu walivyofurahishwa na mikutano na jinsi walivyoonyeshwa upendo wa Agapao.
One pastor commented and said that with this distribution, he now sees what the Agape Tablet Project is doing, uniting the bride around the word.
Mchungaji mmoja alitoa maoni yake na kusema kwamba kwa ugawaji huu sasa anaona kile kazi hii ya Agapao tablet inachofanya, inamuunganisha bibi harusi kwenye neno.
He said the ministry hasn't been able to do this in 40 years, but now he sees it through the tapes.
Alisema wahudumu hawajaweza kufanya hivyo kwa miaka 40, lakini sasa analiona kupitia kanda.
Amen.
Amina.
Only this word will unite the bride.
Ni neno hili pekee ndilo litakalomuunganisha bibi harusi.
No man can do it.
Hakuna mwanadamu anayeweza kulifanya hilo.
We have certainly heard that before, haven't we?
Yes, sir, we have.
Hakika tumesikia hivyo hapo awali, sivyo? Ndiyo Bwana, tumesikia.
Praise the Lord for that.
Bwana asifiwe kwa hilo.
Well, continuing on, over 5,110 kilometers were driven, and the brothers even made a special trip traveling 300 kilometers by ferry boat to an island where believers were excited to receive their team and their tablet.
Na tukiendelea, zaidi ya kilomita 5110 ziliendeshwa na akina ndugu, hata wakafunga safari ya kipekee wakisafiri kilomita 300 kwa feri hadi kisiwani ambako waaminio walifurahi kupokea timu yao na tableti zao.
In total, 843 Agape tablets were distributed at 14 different meeting locations around the country.
Kwa jumla tableti za Agapao 843 zilisambazwa katika maeneo ya mikutano 14 tofauti nchini kote.
The brothers covered as much ground as they could, and still there remains remote areas and places to visit in the future.
Wandugu walishughulikia maeneo mengi kadiri walivyoweza, na bado kuna maeneo ya mbali na mahali pa kutembelea wakati ujao.
Brother Jose will be staying on the job until the mission is completed.
Ndugu Jose atabaki kazini hadi misheni itakapokamilika.
After one of the last meetings of the trip in the city of Maracaibo, a sister sent a message of gratitude.
Baada ya mkutano wa mwisho wa safari hiyo katika jiji la Maracaibo, dada mmoja alituma ujumbe wa shukrani.
At this particular service, it was a special ending as it concluded with the single baptism of a man who gave his heart to the Lord.
Katika ibada hii mahususi ilikuwa ni mwisho wa kipekee ilipohitimishwa kwa ubatizo mmoja wa mtu ambaye alitoa moyo wake kwa Bwana.
Our sister said, "Thanks first of all to God and to Brother Joseph for allowing a part of his bride to gather and enjoy his blessings, and you brothers for making all your effort to make the Agape Tour possible.
Dada yetu alisema, kwanza kabisa shukurani kwa Mungu na kwa ndugu Joseph kwa kuturuhusu sehemu ya bibi harusi wake kukusanyika pamoja na kufurahia baraka zake, na ninyi ndugu kwa kufanya jitihada zenu zote kufanikisha ziara ya Agapao.
I wish with all my heart that God will allow us to meet again, to dwell together in harmony.
Natamani kwa moyo wangu wote kwamba Mungu atujalie tukutane tena, tukae pamoja kwa nia moja.
Until then, may our Lord and Savior take you well wherever you go, and may his presence always be with each of you, protecting and guiding you."
Hadi wakati huo, Bwana na Mwokozi wetu awajaze heri popote mwendapo, na uwepo wake uwe na kila mmoja wenu daima, akiwalinda na kuwaongoza.
You can't imagine how much we needed this meeting, to see sisters and brothers that we haven't seen for a long time, and to meet new ones, to know that we are not alone in this journey.
Hamwezi kuwazia jinsi gani tulivyohitaji mkutano huu, kuwaona wadada na wandugu ambao hatujawaona kwa muda mrefu, na kukutana na wapya, kujua kwamba hatuko peke yetu katika safari hii.
When we should pray for those barriers to fall that unfortunately want to tarnish the message of love that God sent us through his prophet.
Wakati tunapaswa kuomba ili vizuizi hivyo vianguke, ambavyo kwa bahati mbaya ndivyo vinavyotaka kuuchafua ujumbe wa upendo ambao Mungu aliotutumia kupitia nabii wake.
Certainly yesterday those barriers were not visible because agape love shone in our hearts.
Hakika jana vizuizi hivyo havikuonekana kwa sababu upendo wa agape uliangaza mioyoni mwetu. Kwa mara nyingine tena, asanteni, asante mara elfu.
Once again, thank you. A thousand thanks. Sister Luisana.
Ni dada Luisana.
Oh, that was so sweet.
Lo, hilo lilikuwa tamu sana.
You know, it's incredible to see how the vision that Brother Joseph and VGR has had over the years to get the message to the people being fulfilled around the world.
Unajua, inashangaza kuona jinsi ambavyo lile ono ambalo walilokuwa nalo ndugu Joseph na VGR kwa miaka mingi kuufikisha ujumbe kwa watu likitimizwa kote ulimwenguni.
As expected when you do the Lord's work, some have criticized the calling God has placed upon this ministry, and in spite of simply providing the message to believing families, much confusion and misinformation still circulates.
Kama inavyotarajiwa unapofanya kazi ya Bwana, wengine wamekosoa wito ambao Mungu ameweka juu ya huduma hii, na licha ya kutoa tu ujumbe kwa familia zinazoamini, mkanganyiko mwingi na habari potofu bado zinaenea.
But that missionary vision that he had those early days is still sustaining the world with that stored food.
Lakini lile ono la kimishonari ambalo alilokuwa nalo huko siku za mwanzoni bado linahudumisha ulimwengu kwa matunda hayo yaliyohifadhiwa.
The message has reached just about every country on the face of the earth.
Ujumbe huu umefika karibu kila nchi juu ya uso wa dunia, na ni fursa iliyoje kwamba licha ya yote ambayo adui amejaribu kwa miaka mingi sasa, maelfu kwa maelfu ya familia ulimwenguni kote wanasikia sauti hiyo ikipiga baragumu kwa ule uzao wake mteule zaidi ya hapo awali,
And what a privilege it is that despite all that the enemy has tried over the years, now thousands upon thousands of families world over are hearing that voice thunder out to his predestinated seed like never before, in their homes, in their churches, wherever they can gather to hear this word, including Venezuela.
katika nyumba zao na katika makanisa yao, popote wanapoweza kukusanyika pamoja ili kusikia neno hili, ikiwemo Venezuela.
Truly, his truth keeps marching on.
Hakika kweli yake inaendelea kusonga mbele.
How incredible would it be if everyone listening in this morning would be able to see firsthand an Agapo tablet distribution?
Ingekuwa ajabu vipi ikiwa kila mtu anayesikiliza asubuhi hii angeweza kujionea mwenyewe ugawaji wa Agapao tablet?
I can tell you that you would not be the same person after seeing the sights and hearing the sounds of jubilation and thanksgiving, seeing the tears of joy from the brothers and sisters receiving their own Agapo tablet.
Naweza kukuambia usingekuwa mtu yule yule baada ya kuona mtazamo na kusikia sauti za shangwe na shukurani, kuona machozi ya furaha kutoka kwa ndugu na dada kupokea Agapo tablet yao wenyewe.
It would be an event that you would never forget.
Lingekuwa ni tukio ambalo usingeweza kulisahau.
Though this may not be possible, we can follow along and be right there with the missionary distribution team as we read their reports and listen to what they have to say.
Ingawa hilo haliwezekani, tunaweza kufuatilia na kuwa papo hapo pamoja na timu ya kimishonari ya ugawaji tunaposoma ripoti zao na kusikiliza yale wanayosema.
Here's a distribution report from Brother Mali, our VGR representative from DRC.
Hii hapa taarifa ya ugawaji kutoka kwa ndugu Mali, mwakilishi wetu wa VGR kutoka DRC.
Brother Mali and his team recently returned from a very busy distribution in Lodja.
Ndugu Mali na timu yake hivi majuzi walirejea kutoka kwenye ugawaji wenye shughuli nyingi sana huko Lodja.
To say that the brothers and sisters in Lodja, Democratic Republic of Congo, were excited to receive the Agapo tablet would be a great understatement.
Kusema kwamba wandugu na wadada huko Lodja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walifurahi kupokea Agapo tablet haielezeki. Hii ilikuwa tofauti sana na ugawaji mwingine uliofanyika nchini DRC.
This was very much unlike other distributions that took place in DRC. It is common for many registered families to not show up during distributions for one reason or another.
Ni kawaida kwa familia nyingi zilizosajiliwa kutojitokeza wakati wa ugawaji kwa sababu moja au nyingine.
Sometimes they were not able to get off work.
Wakati fulani hawakuweza kutoka kazini, wana matatizo ya kusafiri, au hata ugonjwa umewazuia kuja.
They have traveling difficulties, or even sickness has prevented them from coming. For those who are not able to attend, they will need to wait until we come back into the area during the future distribution to receive their tablet.
Kwa wale ambao hawawezi kuhudhuria, watahitaji kusubiri hadi tutakaporudi katika eneo hilo wakati wa ugawaji wa siku zijazo ili kupokea tableti yao.
However, Lodja was the exception, and Brother Mali and his team quickly found out that most families that were registered were present at the distribution.
Walakini Lodja ndiyo pekee yake haikuwa hivyo, naye ndugu Mali na timu yake waligundua haraka kuwa familia nyingi zilizosajiliwa zilikuwepo kwenye ugawaji.
The place was overflowing with the number of brothers and sisters that showed up to get their tablet.
Mahali hapo palikuwa pamefurika idadi ya ndugu na dada waliojitokeza kupata tableti zao.
It didn't take long before Brother Mali knew that they wouldn't have enough tablets on this trip for all the people.
Haikuchukua muda kabla ya ndugu Mali kugundua kwamba hawangekuwa na tableti za kutosha katika safari hii kuwatosha watu wote.
In 3.5 days, they were able to distribute 797 tablets to registered families.
Katika siku 3.5 waliweza kugawa tableti 797 kwa familia zilizosajiliwa.
They worked tirelessly from 8 in the morning to 8 p.m.
Walifanya kazi bila kuchoka kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 2 usiku bila kuchukua muda wa kupumzika.
without taking time for breaks. Needless to say, by the end of the distribution, the team was exhausted.
Bila kusema, hadi mwisho wa ugawaji timu ilikuwa imechoka kutokana na kukithiri kwa kazi hiyo na kupungua kwa ugavi wa tableti.
Given the intensity of the work and the diminishing supply of tablets, it was decided that Brother Mali and his team would go back to Kinshasa to get a little rest and bring another supply of tablets to Lodja to accommodate those who did not receive their tablets during this time.
Iliamuliwa kuwa ndugu Mali na timu yake warudi Kinshasa kupumzika kidogo na kuleta tableti zingine Lodja ili kuwapa wale ambao hawakupokea tableti zao wakati huu.
Despite the efforts on this trip and the huge work that was accomplished, there is still over 1,000 families on the distribution list of Lodja.
Licha ya jitihada katika safari hii na kazi kubwa iliyofanywa, bado kuna zaidi ya familia 1,000 kwenye orodha ya ugawaji wa Lodja.
Before leaving, Brother Mali reassured the remaining families that he will soon come back to complete the distribution.
Kabla ya kuondoka, ndugu Mali alizihakikishia familia zilizobaki kwamba hivi karibuni atarudi kukamilisha ugawaji.
The next trip to Lodja is planned in about 2 weeks, allowing enough time to transport additional tablets to the region.
Safari inayofuata ya Lodja imepangwa baada ya wiki 2 kuruhusu muda wa kutosha kusafirisha tableti za ziada kwenda ukanda huo.
Please pray for the distribution team and for those who are patiently waiting for their most precious love gift, the Agapo tablet.
Tafadhali ombeni kwa ajili ya timu hiyo ya ugawaji na wale ambao wanasubiri kwa saburi zawadi yao ya upendo ya thamani kubwa, Agapo Tablet.
Once completed, this distribution is expected to be our largest yet in DRC, potentially reaching over 2,000 tablets for Lodja and its surrounding areas.
Baada ya kukamilika, ugawaji huu unatarajiwa kuwa mkubwa zaidi nchini DRC na unaweza kufikia zaidi ya tableti 2,000 kwa ajili ya Lodja na maeneo yanayoizunguka. Kwa ujumla, ugawaji huo ulikuwa wenye mafanikio makubwa, na wale waliopokea tableti zao walielezea furaha yao isiyopimika na kuridhika kwao kwa hali ya juu.
Overall, the distribution was a great success, with those who received their tablets expressing their unmeasurable joy and their high satisfaction. We'll keep you updated on our progress as we prepare for the next phase of this significant distribution effort in Lodja.
Tutawafahamisheni kuhusu maendeleo yetu tunapojiandaa kwa awamu inayofuata ya juhudi hii muhimu ya ugawaji huko Lodja.
Well, Brother Stephen, before we go, you shared with me a testimony that came in this week, and I really think it'd be a great way to end the episode.
Vema ndugu Steven, kabla hatujaondoka, ulishiriki nami ushuhuda uliokuja wiki hii, na kwa kweli nadhani ingekuwa njia nzuri ya kukimaliza kipindi hiki.
I'll be happy to, Brother Will.
Ningefurahi kufanya hivyo, ndugu Will.
This came from Brother Francis Gabi, who is an old-timer and a missionary back home.
Huu ulitoka kwa ndugu Francis Gabi ambaye ni mhudumu wa zamani na missionari huko nyumbani.
His daughter actually works at VGR in Zim as a line checker.
Binti yake anafanya kazi katika VGR nchini Zimbabwe kama mkaguzi wa nyaya.
He gave me this testimony that he was driving to his farm, and on his way he wanted to pick up some goat feed, and then he was going to have service with the brothers over in Chivhu there before proceeding to his farm.
Alinipa ushuhuda huu kwamba alikuwa akiendesha gari kuelekea shambani kwake, na akiwa njiani alitaka kuchukua chakula cha mbuzi kisha aende kufanya ibada na wandugu kule Chivhu kabla ya kuendelea kwenda kwenye shamba lake.
Well, when he got to Chivhu, the shop he was hoping to get the goat feed from was closed.
Vema, alipofika Chivhu, duka alilotarajia kupata chakula cha mbuzi lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo ilimaanisha kwamba aidha alipaswa baada ya ibada kurudi shambani na kuendesha gari kurudi au kutafuta mahali pa kulala.
So that meant he either had to, after service, go back to the farm and drive back or find a place to lodge. Then he just left it in the hands of the Lord and went to service.
Kisha aliliacha hilo tu mikononi mwa Bwana na kwenda kwenye ibada.
And he said that day he felt on his heart to play the message, The Time of Decision.
Na alisema siku hiyo alijisikia moyoni mwake kucheza ujumbe wakati wa maamuzi.
And during that service, the husband to one sister who the husband had not yet given his heart to the Lord, but he came and visited during that service.
Na katika ibada hiyo, mume wa dada mmoja ambaye huyo mume wake alikuwa bado hajatoa moyo wake kwa Bwana, lakini alikuja na kutembelea wakati wa ibada hiyo, alifanya uamuzi wa kuwa mwaminio na kumfuata Bwana Yesu Kristo baada ya kusikiliza kanda hiyo.
He made a decision to become a believer and follow the Lord Jesus Christ after listening to that tape. And it was such a joyful moment, a joyful testimony.
Na ilikuwa wakati wa furaha sana, ushuhuda wa furaha, lakini bila kujua kwake kulikuwa na ya zaidi kwenye huo ushuhuda.
But unbeknown to him, there was more to the testimony, because after the service, this new convert invited Brother Francis to stay overnight at their house so that he could wake up, buy the goat feed, and then proceed to his farm.
Kwa sababu baada ya ibada, mwongofu huyo mpya alimwalika ndugu Francis kulala nyumbani kwao ili aweze kuamka anunue chakula cha mbuzi kisha aendelee kwenda kwenye shamba lake.
So they spend the night talking about the Lord and just rejoicing on what the Lord had done.
Kwa hiyo walikaa usiku kucha wakizungumza juu ya Bwana na kufurahi tu juu ya yale Bwana aliyofanya.
In the morning, he got the goat feed, and then he traveled to go to the farm, only to be told that they had just killed a venomous snake called a puff adder right in Brother Francis's bedroom, wow, where he was going to be laying that night.
Asubuhi alipata chakula cha mbuzi kisha akasafiri kwenda shambani. Akaambiwa wameua nyoka mwenye sumu kali aitwaye kifutu mle chumbani mwa ndugu Francis ambako angeenda kulala usiku huo.
And the Lord used this new convert brother to give him a place to stay so he could escape the danger that the devil had just laid there.
Naye Bwana alimtumia huyu ndugu mwongofu mpya kumpa mahali pa kulala ili aweze kuepuka hatari ambayo shetani alikuwa tu ameiweka humo.
And it's just so awesome to see how, yeah, there's a reason for everything for believers.
Inashangaza sana kuona jinsi gani kuna sababu ya kila kitu kwa waaminio.
All things work together for good.
Mambo yote hufanya kazi pamoja kwa wema.
And his eyes on the sparrow, he watches over each and every one of us.
Na macho yake yanamwangalia shomoro, yeye anatutazama kila mmoja wetu.
Amen. Well, amen.
Lo, amina.
Well, thank you, Brother Stephen, for sharing that testimony.
Vema, asante ndugu Steven kwa kushiriki ushuhuda huo.
It reminds me of the song we sing at camp.
Inanikumbusha wimbo tunaoimba kambini.
He watches over his sheep.
Anawatazama, anawatazama kondoo wake.
He sure does.
Hakika anafanya hivyo.
Amen.
Amina.
Well, on that note, that wraps up today's episode.
Vema, kwa maelezo hayo, hilo linahitimisha kipindi cha leo.
We'd like to ask that you remember in prayer all those attending and those working at the upcoming Stillwaters Camp.
Tungependa kuwaomba mwakumbuke katika maombi wale wote wanaohudhuria na wale wanaofanya kazi katika kambi ijayo ya Stillwater.
Because of camp next week and our summer break, we will not be having an episode for several weeks.
Kwa sababu ya kambi wiki ijayo na mapumziko yetu ya majira ya joto, hatutakuwa na kipindi cha wiki kadhaa, lakini tunatazamia kuwa nanyi wakati tutakaporudi.
But we look forward to being with you when we return.
That's right. And hey, maybe you won't be here after several weeks.
Hiyo ni kweli. Na hey, labda hatutakuwa hapa baada ya wiki kadhaa.
Best case scenario.
That'd be great.
Tukio maridadi la kesi.
But if we still are, Lord would have done a lot of good things for his children, and we'll be happy and ready to share those.
Lakini ikiwa bado tutakuwa tungalipo, Bwana wetu atakuwa amefanya mambo mengi mazuri kwa watoto wake, nasi tutafurahi na kuwa tayari kuyashiriki hayo.
I like that.
Amen.
Napenda hilo, amina.
Well, until then, I'll see you at camp next week.
Vema, hadi wakati huo nitawaoneni kambini wiki ijayo, na kama vile mara ya mwisho mnakumbushwa sana kushiriki kwenye kambi ya Still Waters kupitia tovuti ya stillwaters.org, mkifurahia picha na video zitakazochapishwa.
And like last time, you're very welcome to partake of the Stillwaters Camps via the stillwaterscamp.org website, enjoying the pictures and videos that are posted.
For regular updates, be sure to be keeping an eye out on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline app.
Kwa masawazisho ya mara kwa mara, hakikisha kuwa unafuatilia Branham.org, channel za WhatsApp na programu yetu ya Lifeline.
And as always, thank you so much for joining us today.
Na kama kawaida, asanteni sana kuungana nasi leo.
Until next time, God bless you and shalom.
Hadi wakati mwingine, Mungu awabariki na shalom.
Shalom.
Shalom.